Mbaya mbaya mbaya, tofauti na kipindi cha nyuma.
Kibiashara ni ngumu sana kwa sasa hivi. Swala la simu yani imekuwa ni gumzo, hamna wateja, biashara imekuwa ngumu sana yani.
Akizungumza katika mahojiano maalum na ZBC, baadhi ya wafanyabiashara hao wamesema katika kipindi cha nyuma walikuwa wanauza takriban simu 50 kwa siku, lakini kwa sasa wanauza simu 10 tu kwa siku.
Biashara imekuwa ni ngumu kwa sababu kwamba sana sana inachangia watu kwamba wanasema hali ni ngumu, na vile vile kama ilivyokuja tetesi ya kwanza kusema kwamba simu zinafungiwa, nayo imechangia. Kiukweli biashara ni ngumu kwa sasa hivi. Ukiuza simu mbili umejitahidi, yani simu mbili, simu tatu, yani kiufupi kwamba hali ya kibiashara imekuwa ni ngumu sana.
Wa mianya hiyo, sababu pesa zilikuwepo nje nje kipindi hiko, hata kama ukiuza vifuu watu watanunua. Hii kipindi hapa hata kama utauza dhahabu shida pia vile vile, kwa sababu kipindi cha zamani hela zote zilikuwa nje, watu wakipiga hela, hela zote zinajaa mtaani, biashara inafanyaje, inatembea. Lakini sasa hivi kwa kila mtu hawezi kutoa mtu 100,000 akanunua simu.
Biashara sasa hivi imeshuka kidogo, haiko sawa kama ilivyokuwa miaka mitatu au minne ya nyuma kidogo. Yaani imekuwa hali mbaya kwa sababu hadi sasa unaweza ukakaa kuanzia asubuhi hadi jioni usiuze hata pisi moja ya simu. Umeona? Sasa ukipiga mahesabu masuala ya kodi, umeona tunavyolipa TRA nini, na hata bidhaa zenyewe pia zimekuwa adimu simu pia kupatikana, na hata kwa tunaponunua, kwa sababu sisi tunakwenda kununua kwa bei ya jumla na sisi tunakuja kuuza kwa bei za rejareja.
Wakati wauzaji wa simu wakisema hali ya biashara kuwa ni mbaya, mafundi simu za mkononi hawakuwa nyuma kuzungumzia hali jinsi ilivyo katika shughuli zao za ufundi.
Kutokana na mazingira ya hali ya nchi saizi ilivyo, kwa sababu ukiangalia kila sehemu, yani sekta, yani hali imebana yani. Kwa hiyo kwa mantiki ya hali ilivyo saizi, hali ni mbaya kweli kweli, maisha yamekuwa magumu sana. Hata kama unaona mazingira ya wateja hamna saizi. Kwa hiyo tunakaa hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni, mtu unaondoka hata hela ya kula huna. Kwa hiyo kifupi, hali ni mbovu kweli kweli.
Nao baadhi ya wananchi waliozungumza na ZBC wamesema ugumu wa maisha ndiyo chanzo kikubwa kinachosababisha watu kushindwa kununua simu za mkononi.
Hali kwa sasa imebadilika, imekuwa mbaya, sijajua kwa sababu nini, ila kigezo kikubwa inaonekana ni hali ya uchumi. Kwa sababu wafanyabiashara wakubwa kutokuchukua mizigo tena kama hapo awali. Kwa hiyo kiukweli kumekuwa na changamoto upatikanaji wa vitu kutokana na hali ngumu ya kiuchumi.
Hali imekuwa ngumu kiuchumi, ndio maana wengine waje kununua simu. Ndio maana wanaona kama wafanya biashara sio kama mwaka jana, mwaka uliopita. Wanasema kwamba hali ya sasa hivi ni ngumu kimaisha na kibiashara, na wafanyabiashara kweli sasa hivi hali ya kibiashara ni ngumu, sio kama kipindi cha nyuma.
Ripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbonda wa ZBC.